Wachokonozi.
Kwa sababu mafuta ya upako nilishasema mafuta ya upako wangekuwa wanatoa mafuta ya upako, wanyama Serengeti wasingekuwepo, Ngorongoro wasingekuwepo, Mikumi wasingekuwepo, Manyara wasingekuwepo. Kwa sababu mafuta unaita ya upako yanatokana na wanyama, sio haya ya cherehani watu wanayopewa.
Okay.
Wanapewa mafuta ya kula, unaambiwa mafuta ya upako, yasingekuwepo.
Okay. Lakini kwa nini uite watu wanasema hao mafuta ya kichawi? Sio upako tena, upako ni mambo matakatifu.
Sawa, yeye ndiye anavyoelewa hivyo kwamba upako ni mambo matakatifu.
Sio hayo ya kichawi.
Sina haja ya kumwambia sana kwa sababu mpumbavu hata ukimwambia mambo ya maana anaona ni upumbavu wenzake.
Kwa hiyo unamsapoti Kiboko ya Wachawi intentionally kwa sababu ya Uafrika.
Kwa sababu ya Uafrika na kwa sababu anacheza the game of chess. Kitu anachokifanya hiyo sasa asiyejua maana ambiwi maana.
The game of chess unamaanisha nini? The game of chess.
Kwa hiyo anapocheza mchezo wa kuwatoza pesa, money is a game, money is not real. Pesa ni game kama drafti. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kujua kusogeza kete zake na kula kete zingine na asogeze. Yes.
Okay. Kwa is the game.
Kama mtu ameamua kucheza game ya kimwili na asogeze kete yale, hamna kitu kibaya. Mimi kwa upeo wangu wa uelewa amefanya, sijaona kitu kibaya. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu unatakiwa kutumia akili yako kujimiliki, sio kumilikiwa.
Okay. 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 Sio kumilikiwa na kiboko ya wachawi.
Ehe. Kwa hiyo kama umeamua kiboko kikumiliki, kitakumiliki tu. Na kazi ya kiboko sikucharaza.
Kwa hiyo wamecharazwa kweli kweli.
Kwa hiyo ukiwa mpumbavu lazima ucharazwe.
Wametandikwa.
Kwa hiyo kwa perspective ya Kiafrika, hasa kwa hii agenda ya Afrika tunayoitaka, the Africa we want, tunataka Afrika ambayo ni borderless, Afrika ambayo Mwafrika yote anaweza kuingia popote. Sasa tunapoendea Afrika hiyo alafu unafukuza watu unamwambia ndani ya masaa 24 usiwe hapa, ina maana unaenda against na agenda tulionayo ya Uafrika.
Ya Uafrika na ni Mwafrika mwenzako.
Yes.
Okay.
Alafu wewe mwenyewe unayemfukuza baadaye unasema wewe ni mcha Mungu. Sasa mcha Mungu unafukuza mcha Mungu mwenzako for what?
Alafu
Nadhani ilikuwa ni kitu cha kumuita chini na kumkalisha, bwana, njia yako hii kidogo hatuielewi, hebu tueleweshe.
mtueleweshe. Na pengine hawakumsikiliza huyo kiboko ya wachawi labda.
Yes, kwa sababu sekta zetu nyingi tunaweka watu waliotumwa na baba zao.
Hawakumsikiliza.
Nenda pale mwambie baba amenituma, peleka vyeti vyako.
Okay. Kwa ilikuwa
Lakini kama tuna watu timamu wenye upeo mkubwa wa uelewa, hata wasingehangaika na hiyo issue, kwa sababu wanajua tu watu wenye uelewa kama mimi, bundi watazamaji kama mimi, tunajua this is a game, watu wanacheza game na tuko kwenye stage kuonesha show.
Lakini si nadhani kama wachokonozi identity yetu tunaonekana kama tunaongelea masuala ya dini kuwapevusha watu upeo.
Sisi hatuongelei dini, tunaongelea uelewa. Anayehisi tunaongelea dini ni mpumbavu.
Okay.
Sisi tunaongelea uelewa, upeo wa juu wa uelewa. Uelewe mambo katika upeo wa juu, sio uzoee mambo.
Okay. Okay, kwamba uone dini ni kama sio kitu real unavyofikiria.
Sio real, dini sio real, hela sio real, vitu sio real, ni game, ni drama.
Siasa sio real. Kwa hiyo tuko kila mtu anacheza anavyojua.
Tuko kwenye jukwaa la dunia. Kila mtu anaonyesha show yake, sini yake.
Kwa
Revo atakuwa ananielewa, kila mtu anaonyesha sini.
hiyo ukiwa mtumwa wa sini fulani umeshachukuliwa upande huo.
Wewe ukiamua sini hii ndio imekushika kwenye movie, basi ibaki huko.
Endelea huko.
Kwa hiyo sisi hatuko hapo kuambia mtu yote achane na kitu chake. Lengo ni watu kupevusha upeo wa uelewa. That's how it is. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo bwana, mimi kiukweli naweza kujitolea kwa mwanasheria wake wa kujitegemea na mahakamani nikashinda hiyo kesi.
Okay, huyo kiboko ya wachawi.
Yes.
Kwa
Mimi binafsi, yeah, naweza kujitolea kabisa.
labda kwa sababu alikuwa ni raia ambaye sio wa nchi hii kwa mujibu wa geographically, ndio maana wamemuondoa.
Sasa watu tuliopevuka kiuelewa, we don't live geographically. Ndio maana watu wakiniuliza, nyie mnapatikana wapi? Mnapatikana everywhere.
Ndio maana unatuona ulipo.
We are omnipotent.
Sasa watauliza mmekuwa Mungu.
Mungu ni nani? Hebu nendeni nje huko mkacheze na Mungu, tunaongea na wageni bwana.
Aise, utalaniwa bana.
Mimi mwenyewe laana. Nani laaniwe sasa, hiyo si mzozo. Kwa mimi nadhani hao jamaa maamuzi yao hayakuwa na akili timamu.
Na. Okay.
Kwa sisi Pan-Africanisti, wamefanya kitu kibaya sana sana, yani wametudhalilisha.
Kibaya sana kama nchi.
Nchi hii imesaidia nchi nyingi kupata uhuru, kupata haki, kuishi kwa amani, na imekuwa ni nchi ya mfano ya kuishi kindugu.
Labda tuseme, unajua kwenye falsafa za kidini ukikamata dini emotionally unatekwa. Sasa waliomfukuza pengine walikuwa ni waumini ambao emotionally
Mimi nadhani wametumia hisia za kidini. Walitakiwa wakumbuke kwamba nchi hii haina dini.
haina dini.
Yeah. Kwa sababu kama wangekuwa kweli wanalinda maadili, filamu zote zinazoonyeshwa nchi hii wangekuwa wamezifuta zote, kwa sababu hao hao ambao wamemfukuza huyu jamaa Sawa?
Naam. Kabisa. Huu Kiboko ya Wachawi.
Ndio Kiboko ya Wachawi. Ndio hao hao waliruhusu filamu za Kifilipino zikawa zinaoneshwa na zinaonesha mashoga,
kuharibu utamaduni wetu na mila zetu Afrika.
utamaduni wetu. Yani tena kwenye televisheni za taifa filamu za Kifilipino zikawa zinaoneshwa na kule kuna mashoga. Lakini baadaye tena wanaibuka tena wanasema ushoga umeingia nchini, wazazi angalieni watoto, unyanyasaji wa kijinsia. Wewe mwenyewe ndio uliruhusu tukawa tunaona kwenye televisheni ya taifa.
Au labda viongozi wengi sio tuseme tunasemaje watu wanaoona beyond physicality, Kwa sababu hawakujua zile ni miscellaneous message.
Sidhani kama tuna watu wenye uwezo huo. Sidhani. Watu waliofaulu darasani na wakaajiriwa kwa vyeti vyao hawawezi kuona hayo mambo.
Labda hawakujua zile ni miscellaneous message, yani kwamba ni taarifa ambazo zinaingizwa indirect bila wao kujua.
Watajuaje na wenyewe upeo wao hawawezi jua upeo wao umeishia kwenye assignment waliofanya vyuo. Hawawezi jua, hawawezi ona.
Na ndio watu ambao wako serikalini.
Yes, upeo wao umeishia kwenye assignment walizopewa vyuo na vyeti vyao, na upeo wao uko kwenye mishahara na routine walizowekewa kwenye ofisi kila siku. How do you see the future?
Wachokonozi.